Ebana, hatimaye voice ambayo inatajwa ama inasadikika kwamba ni ya Anjella imevujishwa, akizungumza undani zaidi juu ya kile ambacho kinaendelea Konde Gang, lakini kubwa zaidi ni yeye kuvunja mkataba kati yake yeye pamoja na Harmonize. Sisi tumeanza kuzungumzia hizi mambo, zinapita vitu vingi sana hapa mbele ambavyo tumekuwa tukiendelea kuvisikia pia kutokea kwenye uongozi ule pale wa Konde Gang kutokea kwa Harmonize. Hali si shwari kabisa pale mahala, na wengi pia wamekuwa wakisema kwamba nafikiri juzi kati pia mtu kama Hechi alizungumza kwamba Harmonize anachokitaka yeye ni kubaki na ndugu zake tu wanaotokea Mtwara, lakini pia zipo story kwamba kulikuwa na story kwamba Ibra pia alikuwa anataka kutoka Konde Gang, na Hechi akasema kama Harmonize atamtoa pia na Konde na Ibra kutokea Konde Gang akamwacha endelee na vitu vyake, basi anaamini kwamba wanamtwara hawatamuelewa kabisa atakapoenda kufanya show zake pande zile za Mtwara. So anasema kwa aibu tu inabidi aendelee kubaki na mtu mzima Ibra, though pia wanadai kwamba sababu kubwa ama chanzo cha haya yote ni pamoja pia na mwanamke wake anaitwa Kajala, amekuwa ni chanzo kikubwa cha kupelekea wasanii wengi kuto kutaka, yani kutaka kuto kuendelea kubaki pale Konde Gang Music Worldwide. Sasa hatujui Kajala mfanya nini, japo kuna baadhi ya washikaji pia wamekuwa wakidai kwamba Kajala eti ni mja na mzito, that's why pia amekuwa kama vitu vyake vinamuendesha tu. Unajua kuna mimba zinaweza zikachukia washikaji zako wa karibu, zikamchukia, zikakuchukia hata wewe mwenyewe tu mwanaume wake. So hiyo hapo pia huwa inatokea, lakini kwa Kajala tumekuwa tukisikia hivyo, though pia ukitizama video clip zake hazionyeshi kama tumbo lake na kitu chochote. So maybe pia bado vitu havijaanza ku happen huko ulimwenguni. Ukizingatia pia kuna wengine walisema kutokana na age yake inaweza ikawa ngumu pia kupata uja uzito, lakini si kweli, tunaambiwa baby mama ni mja na zito. Sasa bana, Anjella kutokea Konde Music Worldwide, kuna voice mingi ambazo ziko mtaani saa hii hapa, lakini moja kati ya voice maarufu sana oi kutokea kwenye mitandao zetu za kijamii, Anjella anasikika live akicomplain kuhusiana na voice nyingi tu ambazo zimekuwa kuna mtu kama amekuwa akitishia kuzivujisha hivi, na anadai kwamba huyo mtu yeye bana hayupo hapa Bongo Tanzania, na ilikuwa ni voice nafikiri ama video ambazo Anjella alikuwa akizungumzia yeye kuonyesha namna ambavyo hapendi kile ambacho kinaendelea Konde Gang Music Worldwide. Lakini mle ndani kwenye hii voice ya Anjella anasikika kwamba ikivuja hizo voice note na hizo mambo zitampa ugumu wa yeye kuvunja mkataba wake pale Konde Gang Music Worldwide. Anasema hizo voice kama zitatoka zitamtia ugumu wa yeye kuweza kupewa ama kuvunjwa kwa mkataba wake kutokea pale Konde Gang Music Worldwide. Bana, mambo ni mazito mpaka sasa hivi, kama tunavyokujulisha tu kwamba Harmonize bwana ni kama suala zima la kumeneji artist limekuwa ni mchongo kwa upande wake, as you know pia suala hili bwana linahitaji investment kubwa sana, pesa nyingi, akili mingi, lakini pia linakufanya kama msanii. Okay, sawa. Okay, sawa. Nilikuwa najaribu kupita na kitu hapa ambacho nilitamani nikujuze, lakini pia linakufanya kama msanii ambaye uko na future zako kwenye maisha ya muziki kuwa busy sana, kwa sababu unawaza wasanii wengi, lakini Harmonize kwa sasa hivi kama atawapunguza hawa wasanii kama ambavyo amekuwa akifanya, huenda ikawa rahisi pia kidogo kwa upande wake, akawa na vitu vichache vya kufikiria. As you know, pia bro amekuwa ni anajipambania pia sana kuhakikisha anakuwepo pale. So kwa mtizamo wangu mimi ni kama watu wengine ambao wamekuwa wakitizama ama kuzungumza mwanzo kwamba ilitakiwa Harmonize time hii ambayo amesaini wasanii wale, ilikuwa ni time ya yeye kujipambania kwanza. Kwa mfano, nafikiri hii time ambayo amekuwa anavunja mkataba na wasanii hawa ndio time ambayo ilitakiwa aanze kuwasaini. Mtu kama Anjella aliingia Konde Music Worldwide kwa kigezo kama ameenda tu kumsaidia, na baadaye tukaona ngoma zinatoka, na akasema kama kutakuwa na kuhitaji kumsaini Konde Gang basi atamsaini, lakini mwanzo alitujuza kwamba alikuwa akimsaidia tu. Baadaye tukaona hata kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika pale kwamba signed under Konde Gang Music Worldwide. So Sasa hivi ni msanii rasmi kabisa wa Konde Gang mpaka sasa hivi, mpaka pale Mr. Kikohozi atakapokubali kuvunja mkataba wa Anjella pamoja na Konde Gang Music Worldwide. Sema fresh, hivi ndivyo nilivyokujuza. Hapa naitwa Hot Chamber, kazi ni wako, mimi naitwa Samba. See you next time. Yep.